Ujio wa Yanga Port Harcourt hapa na Nigeria kwa ujumla na eneo zima la Afrika Magharibi ni tendo ambalo linasaidia sana kukuza taswira, sura na nchi ya Tanzania. Wengine ambao waijui wanajiuliza hii Yanga Afrika ya wapi? Yanga Afrika ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hili naweza kusema kwa leo au kwa siku zote watakazo kuwepo hapa, timu ya Yanga sasa ndio inabeba dhamana ya ubalozi ya uwakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa tulipo Port Harcourt, Nigeria na eneo zima la Afrika Magharibi. Kwa hiyo sisi kwetu ni fahari. Sasa hivi nikipita hapa nasema mimi ni balozi wa Tanzania, kila mtu ananihusisha na Yanga na mimi nafarijika, na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafarijika, na jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaendelea kusikika nje ya mipaka ya nchi yetu. Mimi kwa kweli kama Mtanzania hapa siangalii Yanga kama timu, naiangalia Yanga kama mwakilishi wa taifa langu, taifa mama. Kwa hiyo hapa tunajifunga kibwebwe kwa pamoja Watanzania walioko eneo hili na mimi balozi wao, kuitakia ushindi Yanga, kuiombea dua na sala iweze kupata matokeo na kupindua meza kama ilivyodhamiria. Hilo ndilo kusudio letu, ndiyo dhamana yetu. Ujio wa Yanga sisi tunauona kama ni uwakilishi wa taifa letu. Wamebeba bendera ya taifa la Tanzania na hasa wamebeba bendera ya Afrika Mashariki na kwa ujumla wamebeba bendera ya SADC. Kwa hiyo wanapokuwa hapa sisi tunaangalia Yanga kama mwakilishi katika jumuiya ya ECOWAS ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi, kama mwakilishi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, SADC katika jumuiya ya uchumi wa Afrika Magharibi, yani ECOWAS. Tunaiangalia hivyo. Hapa Yanga watu wanajiuliza, sasa Yanga hapa si Tanzania tu, Yanga ni Afrika Mashariki na ni timu ya wananchi, sio wananchi wa Tanzania tu, ni wananchi wa Afrika Mashariki na nchi za SADC.